Ebana, baada ya timu Messi kufurahia na timu Mbappe kuweza kulia na kumaliza kombe la dunia kwa majonzi na nini, maisha mengine inabidi yaendelee bwana. World Cup imeisha jana na leo maisha mengine yanatakiwa yaendelee. Ni time nyingine ambayo tunakwenda kupiga story nyingine tofauti kabisa na masuala ya soka, napo ni masuala tupo masuala ya kiburudani, na ni hapa hapa katika Ga Power TV, huku kiranja wako liko on duty tayari kukuhakikishia kwamba wewe unapata taarifa ya kile ambacho wewe unatamani kukifahamu siku hii ya leo. Endelea kutufuatilia katika social platforms zetu kwa jina hilo hilo la Ga Power TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates pamoja na taarifa zote ambazo zinaendelea katika kila kona ya dunia, iwe ya kimichezo, ya kiburudani, kimuziki, kijamii, kivyovyote vile ambavyo sisi tunakuwa tumepata taarifa, basi tuna make sure kwamba wewe unaifahamu au unaipata wakati kabisa ambao wewe ulikuwa unatamani. Bana, wasanii wengi sana wamekuwa wakimuongelea Nelly Wangu kwa namna tofauti tofauti. Wapo wanaomuita chawa, wapo wanaompongeza, wapo wanaomponda. Yaani Nelly Wangu amekuwa midomoni kwa wasanii kwa namna tofauti tofauti sana, lakini kwa namna moja ambayo kubwa zaidi ameonekana ni kuweza kuwaponda wasanii kupitia kazi zao ambao wanakuwa wamezifanya. Asa wasanii wengi wamekuwa wakiongea chini chini nini, lakini bwana AOCIB akaona bora mchana Nelly Wangu kupitia Insta story yake kuona kwamba labda Nelly Wangu anamharibia kazi, anamharibia mziki wake nini na vitu kama hivyo. AOCIB aliona bora apost leo katika Insta story yake na aliandika hivi: Nelly Wangu, niko serious na mziki wangu, kitu unachofanya sio poa. Please kwa heshima yangu na kuomba unitoe kwa vyako hivyo vya ujinga kutafuta umaarufu kwa staili hiyo. Akaweka emoji ya kushukuru, afu akaandika AOCIB Lebo na management ongeeni na Nelly. Lakini Nelly Wangu akaona isiwe kesi, kwani namna gani vipi? Inawezekana labda Nelly Wangu hajui nini amemfanyia AOCIB, maana reply yake chini naye Nelly Wangu aliweza kureply afu akairepost tena kwenye Insta story yake kama Nelly Wangu, na yeye aliweza kuireply hivi: Wewe fala kweli na management yako, muda mwingine mkiona niko zangu kimya huwa mnanibipu kweli, mnifanye niseme dhambi bure Jumapili hii. Kumbe hii inaonekana ni story ambayo iliweza kuwa posted siku ya jana, yani siku ya Jumapili. Sasa hatuelewi ni kwamba AOCIB amekurupuka tu kutoa hizo taarifa, maana kwa mujibu wa reply ya Nelly inaonyesha kwamba Nelly hafahamu chochote wala hajafanya kitu chochote kwa AOCIB. Sasa hatuelewi ni kwamba Nelly anazuga kwamba kuna kitu alichokifanya kimemkwaza AOCIB au AOCIB amekurupuka haelewi nini anaongea kuhusu Nelly. Sasa ninachokushauri ni kwamba endelea kutufuatilia Ga Power TV na mimi nitawatafuta wote. Nitapiga story na Nelly Wangu kujua yeye sasa amemfanya nini AOCIB mpaka AOCIB analalamika mpaka kuja kutupostia katika mitandao ya kijamii katika Insta story. Lakini pia nitamtafuta AOCIB kuweza kujua sasa Nelly kamfanya nini ambacho yeye kimemfanya au kimemsukuma mpaka aweze akuposti katika Insta story yake na kumueleza kwamba bana, mzee baba, mimi niko serious na mziki wangu, usije mwisho wa siku ukaniharibia ugali mkono ukashindwa kwenda kinywani na namna kama hivyo hapo. Cha muhimu endelea tu kufuatilia katika social platforms zetu kwa jina hilo hilo la Ga Power TV na uweze kuwa wa kwanza kupata update zote ambazo zinaendelea. Kama kuna kitu utakuwa unatamani Shami niweze kukiongelea au kuna mtu unahitaji mimi niweze kumfanyia interview, we comment hapo chini afu mimi nitafanya kile kitu ambacho wewe mfuatiliaji wa Ga Power TV unakitaka. Wewe ukisema mimi ni nani bwana nipinge, Ga Power tupo kwa ajili ya watu na watu ndio wanaotufanya sisi tuweze kufanya kile ambacho wao wanakitaka. Mpaka wakati mwingine tena, mimi wananiita Shami, bye bye.